Bwana, mchezo umetamatika, niko na Kuda Boy, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tulikuwemo uwanjani humo, tunacheki boli bwana, wananchi wenyewe mnacheki boli huku mnakunywa, mnasema mnakunywa na mnapiga ice cream, hamna wasiwasi, hamtoki jasho. Kwanza mchezo tumeutazamaje?
Mchezo mzuri, lakini kwanza natakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kucheza salama na kumaliza salama na kupata pointi tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji. Haya mambo ya vibe mwaka huu yapo sana hapa. Ya kwa hiyo yatakuwepo sana kwa sababu tunajua kwamba wanayanga tunapofurahi basi wachezaji wanajua kabisa ngoja tuwafurahishe kweli.
Na yatakuwepo. Okay.
Ya kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu muhimu sana tumezipata. Of course tunaendelea vizuri, kama mgonjwa basi anaendelea vizuri. Maana tulikuwa dhahafu all kidogo, maana nafasi ya pili na ile, maana toka tulianza mashindano mwanangu mkiani hii inakuwaje hii Yanga Afrika hii inakuwaje hii, lakini kilio chetu wachezaji wamekisikia na leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupo nafasi ya pili bwana.
Okay.
Ya hata wale makolo jana walikuwa wanachonga chonga sana hivyo, tuangalie msimamo, pigeni screenshot sijui hivi na hivi. Nikamwambia jamani, tulieni basi, mbona kuwa mna mapepe nyie, kausheni boli litatembea kesho. Nadhani umemsikia hata pale bwana FA yule Simba damu, lakini nikasema Yanga Afrika mmeupiga mwingi sana. Sasa ukimsikia mpaka kiongozi halafu wa Simba na respect, boli limetembea kweli leo. Boli leo limetembea, wananchi tumeenjoy, hakuna mtu ambaye anatoka pale akatoka jasho.
Okay.
Yaani ni kama tupo kwenye IC tu, full kiyoyozi, full air condition. Yeah.
Okay. Tumeuona uwezo wa Diarra. Diarra ambaye alikuwa anafananishwa na Ayubu Lakred baada ya Ayubu Lakred kudaka kuichomwa penati kule nchini Morocco dhidi ya Wydad. Leo hii Diarra naye amefanya vile alivyofanya Lakred. Ni kama amelipa hivi deni.
Hawezi au, yani Lakred ndo anadaiwa kwa sababu Diarra kama unakumbuka kwenye finali na USL tukiwa Morocco kule USL kule Algeria alidaka mkwaju wa penalti.
Ya Algeria.
Kwa hiyo huyu Diarra ni mwendelezo tu. Yaani huyo Ayubu huyo usimfananishe kabisa na Diarra, ni vitu viwili tofauti kama unavyoona mashariki na magharibi.
Okay.
Yani tofauti kabisa yani. Huyu Zeluzelu usimfananishe na Diarra. Diarra kipalakafu kaka Morisi. Lile ni kipalakafu kabisa original.
Aliingia kwenye kinyang'anyiro.
Mimi nashangaa hata wakafu kumtoa sio ametumia vigezo. Yaani sometimes kwa inakuja bahati sio ya kwake. Lakini yule jamaa bwana kwa uwezo wake, hakuna mtu ambaye ana doubt ya Afrika hii. Na yule kinachomsababisha asiende Uingereza ni kimo tu, sababu ni mfupi kama mimi.
Uingereza hii ya kina Onana hii.
Sasa Onana, haya wewe ndo unapewa Onana, unapewa na Diarra, unamchukua nani?
Ujue sometime tuwe tunaongea vitu kwa nani?
Okay.
Tuwe tunaongea vitu kwa kumuogopa Mungu.
Kwa nini?
Hivi Onana wa Manchester na Diarra unaweza kumfananisha kweli? Yaani Manchester kama wangekuwa na akili, wangekuwa wanatumia mitandao yao vizuri. Yaani ilibidi wamwangalie Diarra, waangalie na Onana, wangemchukua Diarra kaenda kaziba nafasi pale.
Kwa hiyo nataka uniambie
Yaani nafasi ya De Gea ilikuwa ni ya Diarra.
Jeshi.
Nafasi ya De Gea ilikuwa ni nafasi ya Diarra.
Diarra.
De Gea wa Man U. Sasa mzee Mashuka mbona kama amefeli hivi hapo? Nafasi ya De Gea yule ilikuwa ya Abu Twalibu Msheli. Ya Onana yule ndo Diarra kidogo. We Abu Twalibu naye mtu yule mwanangu.
Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Kwa sababu yani baada ya kutoka, yani kwa sababu baada walikuwa ujue baada ya kutoka De Gea, yani baada ya kwenda kumtafuta Onana ilibidi watumie mitandao yao vizuri ili wamwangalie Diarra na Onana.
Baada ya kutoka De Gea ndio akaja Onana, wangemtafuta Diarra.
Yani Onana wasingemchukua kabisa.
Sasa hapo sasa nimekuelewa.
Yani ubovu wa scouting, ndo umewagharimu.
Bwana, kwanza tumeiona performance ya Pacome Zouzoua mara ya pili bwana.
Bana rafiki yangu, yani Morris, mimi nashangaa Yanga Afrika nimsifie nani nimwache nani? Nikimwangalia Diarra ndo hivyo mipenati hata ukimpigia mitano yote anacheza. Nikimwangalia Pacome Zouzoua mwanangu imekuja kwenye kalai kaituliza kaipiga kwa kisigino. Yaani bana mimi nashangaa hata nimsifie nani? Bana yote kwa yote. Engineer huyu respect my president. Huyu jamaa bana anatisha.
Okay.
Yaani kile cheo kile cha kumpa mwenyekiti wa vilabu Afrika akija kuja from nowhere tu. Yule ni mtu ana jicho la kikuangalia pap, ni kama CCTV camera.
Lakini hivyo unavyosema ameonekana amefeli kwa Konkoni.
Kakunasa. Koni koni. Koni koni hajafeli.
Kwani
Nani kakwambia Koni Koni kafeli?
mashabiki wanashika vichwa nafasi anazokosa Konkoni.
Shabiki gani?
Shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Ngoja ngoja ngoja.
Nani kashika kichwa?
Kausha mzee wa mashuka. Huyu tunaenda naye kwa protocol kwa hoja.
Okay.
Yanga Afrika kwenye NBC ipo nafasi ya ngapi?
Yuko nafasi ya pili.
Ana viporo michezo mingapi?
Miwili.
Kwenye klabu bingwa ipo nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Anaenda aendi, kwa mfano ndo Mungu anachukua dunia yake sasa hivi.
Kwenda wapi?
Quarter final.
Quarter final. Tusubiri wacheze.
Kama Mungu anachukua dunia yake.
Tupo nafasi ya pili.
Yaani ambao kwamba anaenda kwenda kucheza kwenye robo finali nani?
Sasa Mungu akichukua dunia yake na maana michezo yote si inakatika.
Sawa, ngoja Morris.
Lakini sasa itaonekanika kwamba ikija kurudi itaonekanika nani alikuwa wa pili.
Ngoja Morris nikwambie. Na timu zinatakiwa mbili.
Twende kwenye pointi kwanza ya Konkoni.
Ndio nakuja hapo. Timu zimebaki mbili. Zinatakiwa mbili ambazo ziende quarter final. Tungekuwa tumefeli sisi kwenye ligi tungekuwa tupo nafasi ya tatu, kwenye klabu bingwa tupo nafasi ya mwisho. Sisi hatujafeli.
Sasa kaka, wewe unazungumzia kwenye nafasi ya timu, mimi nazungumzia kiwango cha Konkoni. Ni kama engineer amepigwa.
Hajapigwa bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuongee ukweli sasa, ngoja tuongee football. Konkoni hajapigwa. Unajua Konkoni ni mchezaji ambaye amesajiliwa hatua ya mwisho kabisa. Unatambua hilo? Wakati tunakuja Yanga Day hapa kutambulisha hapa Konkoni hajakuwepo. Kwa hiyo sasa vile vitu vinatokea kwenye mpira, mchezaji kuingia kwenye mfumo. Of course bila shaka kuna wachezaji ambao tulikuwa tunamuita Romarisa, watu walikuwa wanasema tumepigwa. Lakini alipokuja kuingia kwenye mfumo, sasa hivi kila mtu yani anasema kabisa bwana, dhambi za Romarisa nichukue mimi. Sasa msiseme hivyo.
Okay.
Haya mambo bado. Pacome Zouzoua. Tunacheza siku ya mwananchi hapa, hajacheza kabisa.
Kaka chini nje pale.
Watu wakasema vipi? Babu mmepigwa, unakumbuka?
Mweka bleach kama mbaluti, mafuta kama meno.
Mwisho wa siku unasemaje? Si tunamuona? Kwa hiyo hata Konkoni bado, yani Gamondi mfumo wake jinsi ulivyo, anakufua mazoezini Avic Town, alafu anakuja na kugawa mechi moja dakika 20 unacheza. Ukishatoka hapo anaenda kukufua tena. Akirudi huyo baba Aguero.
Bwana mzee wa mashuka, neno moja kwanza kwa mashabiki wa Yanga. Neno moja tu fupi.
Yaani neno kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa hichi kilichofanyika leo.
Kwanza kitu kimoja wamemtendea haki GSM. Boss. Ujue hapa kuna mabosi na kuna vijibosi.
Okay.
Kuna huyu boss ambao kwamba ukiangalia kwanza da Young Africans Sports Club ndio inakuaga inamilikiwa na matajiri.
Okay.
Ukiangalia kwamba alitoka Manji katika kununua uwanja mzima. Like sasa hivi amekuja nani? GSM. Lakini nasema hivi, amenunua tiketi shilingi 5,000. Lakini ukimwangalia mwana Yanga mzunguko kakalia 50,000 kiti chake.
Okay.
Kakalia 50,000, amekalia hilo ndogo sana 8,000 kwa sababu leo jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 8,000. Kwa hakuna kiti kilichokaliwa bure. Tuna akili ya kuona mbali.
Okay. Neno moja hilo kwa wana Yanga.
Hilo neno moja. Alafu na sasa kwamba kitu kimoja naomba wana Yanga ili hizi furaha ziendelee kuwepo na ziendelee kujaa na tuendelee kunenepa, kwa sababu Yanga inakupa kisukari. Kama ni mwanachama hujalipia kadi, lipia kadi. Kama huna kadi ya wanachama, tafuta kadi ya wanachama, jisajili ili mfuko wa Yanga uendelee kunenepa, ili Pacome asiondoke.
Imeisha hiyo. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga na Simba, tumalize hichi kitu.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, nawapenda sana na nachoomba kuwaambia wana Yanga, ili hizi furaha ziendelee, kwanza tujisajili kwenye kadi ya wanachama. Pili, tulipe kadi za wanachama. Timu inatumia gharama kubwa sana. Yaani tusikae kwenye media na kusema bwana, engineer anatisha bwana, engineer mtu mzuri. Tuseme kwa vitendo, kwa kujisajili. Ndo anachokizungumza kila siku engineer. Emu lipeni kadi.
Okay.
Ili
Hilo limeshafika. Mashabiki wa Simba unawaambiaje kwa hichi ulichokifanya wewe leo?
mashabiki wa Simba mimi niwapongeze, wanatoka kwenye mashindano haya wakiwa na pointi 5.